Atatia saini kwenye hicho kiapo kuonyesha kwamba atatembea katika uadilifu. Saidie utakuwa. Makofi na vigelegele. Asante. Baada ya hapo natoa tangazo ya kwamba Eliya G. Maenge atakamilishwa na kulasimishwa rasmi kuwa mchungaji halali wa CPRC na kukabidhiwa vitendea kazi kama miongozo itakayosaidia kufanya kwa weledi katika nuru ya utumishi wa daraja la uchungaji. Na pia kule Dar es Salaam atafanya uchungaji katika parish ya Vianzi, lakini pia atasimamia maeneo ya hiyo tunaita jimbo la Pwani, Dar es Salaam. Na wakati waja sio muda mrefu, tutaenda kumrasimisha katika daraja la uangalizi wa jimbo. Na ni kwa sababu hatuna mwingine kule, ni yeye anaenda kuanza hii kazi na kupeleka huduma hii mpya kule jimbo la Pwani. Anahitaji maombi yetu ili tuweze kuwa pamoja naye, maelekezo, lakini pia mchango mbalimbali wa mawazo, hali na mali pia, ili kanisa letu pia liweze kukua katika mkoa wa Dar es Salaam. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba hapa na ninasema muda si mrefu kazi hii itaingia katika mji wa Dar es Salaam. Watu wakawa wananiona ya kwamba naongeaga hewa. Na wakati huo wala hata nilikuwa mimi sijaanza kusikia wito, yani akinieleza, lakini nilikuwa namwamini Mungu, maana nilikuwa na nadhiri na Mungu kwamba kama si Mungu kutuinulia mtu, nitaenda kupanda tawi mwenyewe. Haya ndio yalikuwa maelekezo yangu. Lakini muda sio mrefu tuna mchungaji pia tutamsimika, yuko pale Mbezi, maeneo ya Malamba Mawili, anafanya mpango. Ilikuwa awepo hapa, lakini wangesimikwa pamoja, huyu kwa ajili ya Pwani, huyu kwa ajili ya huku Dar es Salaam, lakini alipata ajali kazini na ameshindwa kufika, mguu wake haujapata afya vizuri, lakini naamini mpaka mwaka unavyoendelea tutakuwa tumesimika mchungaji mwingine atakayekuwa na huduma pale Mbezi. Hii ni kazi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Okay. Tuendelee, tumalizie hapo. Je, ninyi viongozi tulioko mahali hapa pamoja na washirika wote wa kanisa la CPRC tutashikamana kwa mkono wa shirika na kumsapoti mchungaji wetu Eliya G. Maenge kwa ajili ya utume huu wa Injili? Kumbukeni, mchungaji Eliya G. Maenge ameitwa kuwa mchungaji wetu na ameahidi kumpa heshima yote Mungu na msaada katika Bwana, na tunatakiwa kutoa msaada wa hali na mali kwa kadiri Mungu atakavyotubariki ili kuisapoti kazi hii ipate kukua katika mkoa wa Dar es Salaam na Pwani. Na kwa sababu hiyo basi tutakapomaliza hapa ratiba zote, tutakuwa tunatangaza rasmi kazi kuanza, kwa sababu ilishaanza lakini haijarasimishwa, maana mchungaji wake alikuwa hajarasimishwa. Kwa hiyo baada ya hapa tutaitangaza rasmi tawi letu la CPRC kule jimbo la Pwani, parishi ya Vianzi. Wapendwa ndugu tulioko hapa, wana wa CPRC, tumesikia ahadi ambazo mchungaji Eliya G. Mahenge amezitoa kwa wajibu uliowekwa juu yake kama mchungaji katika Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa ninawaagizeni tumuheshimu, tumsaidie kwa ajili ya kazi ambayo imeanza, na tumsaidie afanye kwa mamlaka na ujasiri kupitia nguvu alizopewa na Mungu, akiwa mchungaji mwenye nguvu atakayesababisha kazi hii kupanuka katika mkoa wa Dar es Salaam na Pwani. Na tunaamini katika ibada hii tutamwachilia baraka zote zitakazomwezesha ili aende kuanza kazi kwa ujasiri kubwa. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Pigo la nne, inzi mji mzima. Pigo la tano, magonjwa kwa wanyama wote. Farao amjue Mungu.
Naomba upige magoti.
Pigo la sita, majipu kwa watu wote. Pigo la saba, radi na mvua ya mawe. Pigo la nane, nzige mji mzima. Pigo la tisa, giza kwa siku 3. Pigo la 10, wazaliwa wa kwanza wakafa.
Eliya G. Mahenge, pokea kola hii. Pokea kola hii ikiwa ni alama ya vazi la heshima ambalo umeheshimishwa na Mungu. Mahali popote utakapoenda ni alama ya utumishi wako ulioitiwa na Mungu, lakini pia uliothibitishwa na kuhani mkuu afundishaye wa huduma hii ya CPRC Tanzania. Hakuna atakaye kunyang'anya kola hii isipokuwa tu askofu mkuu aliyekuvalisha kola hii. Na kwa sababu hiyo, tumika kwa uaminifu, itumie kwa uhalali na ikutambulishe mahali popote kwa utukufu wa Mungu Baba. Kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Tulitupa watatu, wanne ametoka wapi? Kumbe katikati ya tabu Mungu yupo, katikati ya mateso Mungu yupo, katikati ya tabu zako Mungu yupo, katikati ya vita kubwa Mungu yupo, hawezi kukusahau, hawezi kukukimbia. Oh, Mungu wetu hawezi kukusahau. Mungu hawezi, oh Mungu hawezi, oh Mungu hawezi kukusahau, hawezi kuacha ujifie mwenyewe. Mungu hawezi, Mungu hawezi, Mungu hawezi.
Mungu Baba, mfalme wa wafalme, tunadhihirisha ule upako wa kimungu ulio ndani ya mtumishi wako mchungaji Eliya G. Mahenge. Na kwa upako huu wa nje, hii ni alama na dalili ya kwamba Itakuwa ni ushirikiano wa upako wa ndani na upako wa nje, kama vile kuna wito wa ndani na wito wa nje. Inapofanya kazi pamoja, mtumishi wako anakuwa ni jasiri, mwenye nguvu, anayejitambua, anayejithibitisha miongoni mwa watumishi wengine, ya kwamba ulimuita na akalazimishwa na watumishi wako waliomtangulia kwa kibali. Tunatangaza baraka na nguvu kupitia upako huu wa nje. Kwa jina la Yesu tunapomimina upako huu, e Mungu, kalete nguvu. Roho yako Mtakatifu akamwijilie kwa nguvu, Roho yako Mtakatifu akadhihirike, na kwa ishara hii, e Mungu, atakumbuka jinsi upako huu unavyotiririka, ndivyo atakavyokumbuka ya kwamba uko upako wa ndani unatiririka ndani yake, na hivyo hatamwogopa shetani wala hatakaa kwenye vifungo vya ibilisi kwenye ulimwengu wa roho. Na kila atakapokutana na watu waliofungwa kwa alama ya upako huu, e Mungu, na upako wa ndani, akawafungue, akawaweke huru, akahubiri habari njema kwa wanyenyekevu, akawagange mioyo waliovunjika mioyo, akatangaze mwaka wa Bwana uliokubaliwa, akawatangazie wafungwa kuwekwa huru, ya kwamba ndiyo mwaka wa mabadiliko, mwaka wa neema kubwa, mwaka utakaoleta marejesho yaliyoibiwa na adui. Katika jina la Yesu, bariki kimiminika hiki, e Mungu, kinapotiririka vivyo hivyo na nguvu ikatiririke ndani mwake, na achilia upako huu kama Zaburi ya 133 navyo nena ya kwamba mafuta kutoka kwa Mungu hushuka mpaka kwenye kichwa cha kuhani, na yanashuka yakitiririka mpaka ndevuni, vivyo yanashuka mpaka kwenye mavazi, kienda mpaka kwenye pindo la mavazi yake. Ndivyo na baraka nguvu yako itakavyotiririka kwa mtumishi wako huyu, kutokea kichwani, ndevuni, mavazi, mpaka kwenye pindo mavazi yake. Ndivyo atakavyoachilia baraka kwa watu watakaowaongoza kule Pwani, Dar es Salaam, parish ya Vianzi. Mungu, baraka hizi zikawafikie atakapokuwa anawaza vyema juu yao na kutamka. Mungu ukalitimize neno lako, akizunguka mjini na vijijini, akiwasaidia walioonewa na Ibilisi. Tumesikia anasema wito na maono yake kuhubiri Injili nje ya kuta za kanisa, kwa wale wasiofikiwa, waliotelekezwa, walioachwa. Mungu atakapowafikia awafungue, awaweke huru kupitia upako huu, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Daktari ameshindwa kuona maumivu ya moyo, daktari ameshindwa kutibu.
Naomba wachungaji tuje hapa, Baba Askofu uje, wachungaji tuje tuombe, tuweke mikono juu yao. Washirika wote tuamke, tunyoshe mikono huku. Baba Askofu karibu. Sogea askofu, weke mikono hapa na wengine tutainua juu kuelekeza kwako. Baba Askofu, weka mkono juu yake.
Wewe ni askofu sasa, una upako kuwainua wachungaji. Na wengine wote tunyoshe mikono katika jina kuu takatifu la Yesu Kristo. Baba, kama neno lako lilivyosema ya kwamba Musa alimimina mafuta juu ya kuhani na baadaye akamweka wakfu, na sisi tumemimina mafuta juu yake na sasa tunamweka wakfu, tunamtenga mbali na watu wa kawaida, kuanzia mawazo yake, maneno yake, matendo yake, mwonekano wake, upande viwango, heshima ikaongezeke. Waliomwona wa kawaida, tunaachilia heshima, tunaachilia kibali, tunaachilia neema kubwa, tunaachilia mpenyo na fursa. Ee Mungu, ongeza upako, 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 upako mara saba juu yake. Tunamtenga huyu, ni special, ni maalum kwa ajili ya kazi njema, kazi ya Injili, kazi ya ufalme wako, kwa ajili ya kanisa la CPRC kule Pwani, Dar es Salaam, parishi ya Vianzi. Waliomzoea kumuona na kumtambua kama Mwalimu Eliya wa kawaida, wakajua sasa ana mafuta mengine ya uchungaji, ana mafuta mengine kuliangalia kanisa lako la CPRC kule Pwani, Dar es Salaam. Ana mafuta mengine ya kuwafikia walioachwa, ana mafuta mengine ya kuvuka mpaka. Utumishi wake si wa ndani tu, bali amepokea agizo kuu kwa mataifa yote, kuwafanya wengine kuwa wanafunzi. Fikishe Bwana kwenye hatima iliyotukuka. Natangaza nikiwa kuhani na mwasisi wa maono haya ya kwamba Mungu wangu, na huyu naye ni miongoni mwa watumishi halali katika huduma hii ya CPRC, na kule Dar es Salaam kazi inaendelea, kule Pwani kazi inaendelea, ndani na nje ya nchi hii kazi ya Injili inaendelea. Ufalme wako ukapanuliwe na wakafikiwa wengi kupitia wachungaji hawa. Tumeweka mikono yetu juu yake kuanzia sasa, tunatangaza baraka juu yako. Kama zilikuwako laana za ukoo, tumezivunja, havitakushikilia. Kama zilikuwako madhabahu za mababu na mabibi pande zote kwa mama na baba yako, zilikuwa zinakushikilia, sasa zikakutoroke, zisikushikilie tena, vifungo vikakatike, au kawekwe huru, kawaweke wewe huru wengine. Natangaza moto wa Roho Mtakatifu juu yako, naachilia moto wa Roho Mtakatifu juu yako, naachilia moto wa Roho Mtakatifu juu yako. Pokea upako huu kwenye madhabahu ya CPRC kitaifa na kimataifa. Pokea maono haya kwenye madhabahu ya CPRC kitaifa na kimataifa. Pokea kiwango cha wito na utumishi katika utumishi uliotukuka, ukimuiga Bwana wetu Yesu Kristo aliye kiongozi bora anayetumika kwa uaminifu na unyenyekevu. Yeye alisema, sikuja kutumikiwa, bali kutumika na kufanyika kuwa kielelezo na fidia kwa watu wengine. Tunakubariki kuanzia sasa. Pokea baraka zako za daraja takatifu la uchungaji. Utakapokuwa umelala, umeamka, unatembea, unafanya kazi zako, wewe umelazimishwa rasmi kuwa mchungaji halali katika madhabahu ya Christian Pentecostal Revival Church, na kila huduma zozote ambazo utatakiwa kuzifanya mahali popote kwa maelekezo ya makao makuu, zifanye kwa moyo, na Kristo aliyekuita atakuwa pamoja na wewe. Katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Makofi na vigelegele.
Jamani, tupige makofi na vigelegele kwa mchungaji wetu. Anaposimama tamshika mkono, kumwambia karibu kazini, hongera pia kwa utumishi uliotukuka. Karibu sana. Shangwe na vigelegele.
Hakuna cha kunitenga na upendo wako Yesu. Hakuna cha kunitenga na upendo wako Yesu. Wala mwenye mamlaka wala mwenye cheo. Oh.
Amen. Mchungaji Eliya Gabriel Maenge, na kukabidhi cheti hiki cha kuwekwa wakfu ambacho kinasomeka hivi: Christian Pentecostal Revival Church, P.O. Box - makao makuu, Mwanza, Tanzania. Email iko hapo, Zefania Mafuru 100 gmail.com. Namba ya simu iko hapo, Muhando, Madhabahu ya Neema, Mwanza, Tanzania. Cheti cha kuwekwa wakfu. Huu ni uthibitisho kuwa Eliya Gabrieli Maenge amewekwa wakfu katika huduma ya Injili ya Yesu Kristo katika daraja la uchungaji leo tarehe 9 mwezi wa kwanza mwaka 2022. Mtumishi huyu amelazimishwa na kusimikwa kuwa mchungaji wa kanisa la Christian Pentecostal Revival Church Tanzania, jimbo la Pwani, Dar es Salaam. Kwa mujibu wa katiba yetu ya CPRC, mchungaji anastahili kupewa ushirikiano wa dhati katika huduma ya utumishi wa Mungu ndani na nje ya nchi. Waraka wa pili wa Timotheo 2:2. Kuhani afundishaye Bishop Zefania Mafuru, CPRC Tanzania, Katibu Mkuu CPRC Tanzania Juma C. Mkilia. Na nembo yetu iko huko ndani, hakuna atakayechakachua hiki cheti. Na kukabidhi rasmi kama kielelezo mahali popote kwenye ofisi yako, utakapotembelewa na watu wa kila aina, wakupe heshima yako. Amen. Na kukabidhi kielelezo. Hii ni fomu yetu ya taarifa zake alizotujazia. Hii namkabidhi kama kopi, ili taarifa zake zote zinapokuwa zimebaki huku na yeye anaenda na kama kielelezo. Wachungaji na viongozi wetu huwa tunajaza taarifa kwenye faili letu. Pokea hii pia kama kumbukumbu yako. Hivi karibuni, na hivyo kazi kule Pwani, Dar es Salaam inaendelea. Na hii ni kopi yake pia ya kumbukumbu zake na idadi ya majina ya washirika wake ambao wako hapa. Kazi inaendelea. Hizo ni taarifa rasmi. Christian Pentecostal Revival Church, hizo. Ndugu Eliya G. Maenge, hivyo tarehe hiyo yahusu kuteuliwa kuwa mchungaji na mwangalizi wa kanisa la CPRC parishi ya Vianzi na jimbo la Pwani, Dar es Salaam. Ndugu katika Kristo, tafadhali rejea mada tajwa hapo juu. Ninayo furaha kukujulisha kuwa uongozi wa bodi kuu CPRC makao makuu Mwanza, Tanzania umekuteua kuwa mchungaji rasmi utakayefanya huduma kwa maelekezo ya makao makuu, na taarifa zingine ni kwa ajili yake. Na mkabidhi hii pia kama kumbukumbu yake. Hivyo ni vielelezo.
Lakini pia namkabidhi hii karatasi atakayeenda kuzalisha kwa ajili ya mapato na matumizi ya kanisa kila mwezi, maana tunazihitaji huku makao makuu. Mhasibu asikwambie sikujua sikupewa. Kwa hiyo mambo ya asilimia makao makuu, yeye atazalisha, atakuwa anajaza data zake kila mwezi, alafu taarifa za mwisho wa mwaka zitakuwa zimekaa vizuri. Pokea hii pia, tutaenda kuzalisha. Lakini pia tuna kanuni ya Christian Pentecostal Revival Church Tanzania. Hii pia itamsaidia asifanye vitu vya akilini, afanye sawasawa na mwongozo wa CPRC. Pokea hii, hatutaki kusikia manyangija kule, huku ndani inatuelekeza hii. Fanya kazi vizuri na serikali, isikuletee vurugu za kila siku. Fanya vizuri na serikali itakuwa ni msaada pia pale utakapohitaji. Pokea hii kama kielelezo na mwongozo wako. Lakini tuna katiba. Hii ni katiba ya Christian Pentecostal Revival Church Tanzania na ina maelezo yote yenye ujazo. Kwa hiyo ukiwa mchungaji, tumia katiba hii, itakusaidia. Kama kuna mambo ya marekebisho tutarekebisha, maana ilikuwa inafungwa tu haraka haraka, lakini taarifa zote ziko hapa. Hiki ni kitasaidia, kina maelezo yafuatayo: Christian Pentecostal Revival Church, makao makuu, boksi hizo hapo Mwanza na kila kitu. Lakini kauli mbiu ya kitambulisho hiki inasema haki huinua taifa, Mithali 14 mstari wa 34. Hii ni kauli mbiu yetu. Hata askari akiwa amekukamata na kuomba rushwa, ukimpa tu hiki kitambulisho anajua huyu ni mtumishi wa nani? Wa Mungu. Sitaki kumwomba nini? Rushwa. Akiomba tu kitambulisho chako, patie. Mpatia hii, anakutana na kauli mbiu hapa. Sawa eh? Haki huinua nini? Taifa. Namwambia tenda haki tu. Kama nimekosea ni hukumu, niombe msamaha, lakini usiniombe rushwa. Kwa hiyo hiki kitakusaidia mahali popote, lakini kina maelezo yote ya kutosha na kila kitu. Namba yako iko hapo, namba ya makao makuu iko hapa. Huku nyuma nisome tu kwa wote mtakaopata hivi vitambulisho. Huku nyuma kina maelezo, nasema kitambulisho hiki ni mali ya Christian Pentecostal Revival Church. Ukikiokota kirudishe kwa muhusika ambaye ndiye huyu hapa. Ukiacha utumishi kirudishe CPRC. Kiacha utumishi kwenye huduma yetu, rudisha hiki makao makuu. Hapa ni mali ya hii, usikitumie wakati ulishaenda nje ya kanisa letu. Ukikamatwa utakuwa unashtakiwa. Tatu inasema kimethibitishwa na kuhani mkuu na kitambulisho hiki kita expire Desemba mwaka 2025. Kina muhuri na sahihi na nembo yetu ya kanisa. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni atubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru kwa kusimikwa kuwa mchungaji, lakini pia ninatoa shukrani zangu za dhati kwa washirika wote au waumini wote wa CPRC. Mungu awabariki sana. Nafikiri wakati nasoma andiko alilokuwa akilisoma mtumishi, nilikuwa naomba mtu asome ile aya ya 4, Isaya 61, nafikiri mtumishi ndo alisoma hapo.
Isaya 61 mstari wa 4.
Ndio.
Nao watajenga mahali pa kale palipoharibiwa, watapainua mahali palipokuwa ukiwa zamani, watatengeneza miji iliyoharibiwa, mahali palipoachwa kizazi baada ya kizazi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nafikiri kila mmoja atakuwa amejua wito ambao tumeitiwa na kazi ambayo iko mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa sababu ninyi ni wengi, mimi ni mmoja, nitaomba tuwe tunakumbushana tukikutana huko barabarani. Na karibuni sana Dar es Salaam, karibuni sana Pwani na karibuni Iringa pia, kwa sababu ndio nyumbani. Ukifika Dar es Salaam, Iringa na Pwani, basi ujue yupo ndugu wa kiroho ambaye yuko mahali pale. Muda wowote, namba zangu zipo kwa kuhani, kwa hiyo unaweza ukampigia ukapata kuwa pamoja mahali pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mwisho, ningependa kuwatia moyo vijana. Mimi sikutegemea kama ningefikia hapa toka mwaka 2007, leo ni mwaka 2022, nafikiri takriban miaka 15 ndani ya huduma. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika maombi yangu nilimwambia Mungu, unisaidie siku nitakapoondoka niondokee kanisani ama nikiitenda kazi yako. Kwa hiyo ninashukuru kwa sababu unapokuwa na maombi ya namna hiyo, ziko faida na hasara. Kwa hiyo kuna sehemu watakukataa, lakini Mungu atakupa mlango wa kuendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo niwatie moyo vijana kwamba watumike ipasavyo. Kuna siku unaweza ukafika ukajilaumu, kwa nini sikutumika? Na pamoja na shughuli ambazo Mungu ametupa za maarifa ya kila siku kujitafutia riziki, lakini ujue Mungu amekupa huduma ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo niwatie moyo, watumike, tumikeni kama ambavyo kuhani amesema. Lakini zaidi ya yote, mimi binadamu yoyote, kama alivyotangulia kuzungumza mtumishi mwingine, unaponiona nakosea niambie, kwa sababu ninapoharibikiwa ujue wewe unaharibikiwa, kanisa linaharibikiwa na utukufu wa Mungu unapungua. Kwa hiyo nishauri, nirekebishe, nionye, nifundishe. Mimi nafundishika, sio rigid sana, lakini nafundishika. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kwa machache haya niwashukuru na kwa moyo wa dhati niendelee kuwakaribisha Dar es Salaam. Mungu awabariki sana. Amina sana.
Amen. Makofi na vigelegele. Kabla sijatoka hapa na kupisha maelekezo kwa katibu ili tupate chakula kabla ya awamu ya pili. Jikoni wananiambia mambo yako sawa sawa, na Yesu akiwa enzini mambo na yenyewe yanakuwa nini? Kwa hiyo mwambie mwenzako usijali, watu wa jikoni ni watu wa Mungu kabisa. Kuna watu walitoa pesa kwa ajili ya vitambulisho. Naomba kama hujatoa pesa muone katibu ili nitoe vitambulisho hapa. Nafikiri mna taarifa, lakini niwape wale waliokwisha kulipia. Naye Pastor Diana kabidhi kitambulisho chake. Pastor Benson.